Inayoweza ikasababisha mtu aombe na asijibiwe maombi yake. Sababu ya tatu ni kuwa na moyo usiokuwa na shukrani. Ni kuwa na moyo usiokuwa na shukrani na uliojaa malalamiko kwa Mungu. Moyo usio na shukrani siku zote umejaa malalamiko. Moyo usiokuwa na shukrani siku zote umejaa malalamiko. Unajua, kutokuwa na shukrani ni kwamba hauangalii hata vile Mungu alivyokutendea, hauangalii hata vile Mungu alivyokutendea, hauangalii hata vile Mungu alivyokufanikisha. Kila wakati unakuwa unalia, kulalamika, mimi Mungu aniangalii, mimi Mungu ani nini, Mungu wengine anawaona, mimi mbona mimi nakwenda kanisani lakini vitu havifanyiki, mbona mimi nakwenda kanisani lakini fulani ametendewa. Wewe unatakiwa kwanza uangalie baraka Mungu alizokupa. Biblia inazungumza inasema kuna watu 10 walikuwa wanakwenda njiani, wote walikuwa wenye ukoma. Wakati wamefika njiani wakakutana Yesu, wote wakalia, Yesu mwana wa Daudi, unitakaso nisamehe. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inasema walipokuwa wanakwenda wakatakasika wote 10, ila aliyerudi kutoa shukurani alikuwa mtu huyu mmoja. Moyo wa shukurani. Na Yesu akawaambia akasema, je, hawakuponya wote 9? Hawakuponya wote 10? Wengine 9 wamekwenda wapi basi? Hakuonekana wa kumpa Mungu utukufu. Lazima ufike mahali ushukuru. Unajua, hata wewe ukiwa na mtoto ambaye unampa kila wakati anakuomba, unajitahidi kwa kila unavyoweza unampa, alafu unashangaa kila siku anakulalamikia, mimi baba anipendi, mimi mama anipendi, anipatii hiki, wakati unaona kabisa kwa jitihada zako kuna kitu umempa, huwa na hakika huyo mtoto utamuona kama mbaya. Ni mtoto wako pamoja umemzaa, lakini sidhani kama utaweza kuvumiliana naye. Ndivyo na Mungu alivyo kwa watoto wasiokuwa na shukrani. Uangalie afya ulionayo, unalalamikia magari ambayo bado hujapata. Uangalie uzima ulionao, unalalamikia vitu ambavyo bado hujavipata. Mungu amekupa kwanza uzima. Unatakiwa kurudi kwa Mungu kusema, Mungu, hata kama haya magari bado hayajaja, lakini cha kwanza na kushukuru kwa sababu nina uzima. Cha kwanza na kushukuru kwa sababu ninaishi. Sije ukafikiri waliokufa kwamba Mungu hawapendi. Nilikuwa nawapenda kabisa. Unasikia watu wanasema tulimpenda sawa, lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wewe amekupa neema uendelee kuwepo, uendelee kulitumikia kusudi lake, uendelee kufanya mapenzi yake. Unahitaji moyo kuwa na moyo wa shukurani. Basi hata kwa hiyo tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni vyote ninavyokuambia viko kwenye Bible. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, tuangalie mstari wa 47. Moyo usio na shukurani ni moyo mbaya sana. Na njia pekee Mungu ambayo huwa anashughulika nayo kwa moyo usio na shukurani ni kustopisha majibu. Unaomba haujibiwi. Na si tu kustopisha mjibu, anaruhusu ile roho ya uharibifu ije kwa moyo usiokuwa na shukurani. Na ndio maana ukikutana mtu asiye na shukurani ni mlalamikaji. Atalalamika kwa Mungu, mbona Mungu hanijibu? Atalalamikia watu wa Mungu, atalalamikia chachi, atalalamikia kila kitu, atalalamikia. Ndio wale ambao utakuta analalamikia mpaka sadaka, nimetoa mpaka sadaka, lakini Mungu hajaniangalia. Ni moyo wa kutokushukuru ni moyo mbaya sana. Unatakiwa kuanza kushukuru katika kile kidogo Mungu alichokubariki nacho. Unatakiwa kushukuru kwa uzima ambao Mungu amekupa. Unatakiwa kushukuru kwa maisha Mungu aliyokupa. Unatakiwa kushukuru kwamba unapata fedha ya kula. Unatakiwa kushukuru kwamba haujalala njaa. Wangapi wamelala njaa nyumbani? Nyosha mkono. Wote tumekula tukashiba. Hiyo sio muujiza. Sio muujiza. Kuna watu wanapigwa kwa kuiba chakula. Yaani anakosa chakula mpaka anakwenda kuiba, anapigwa mpaka anauawa. Wewe chakula umepata, umekula, umeshiba. Wangapi tu wakati tunalala labda umekabwa nusu saa ukatamani kukufa? Wangapi? Fresh tu umelala na kuamka salama. Kushukuru tu kwamba kuna wengine wako kwenye oksijeni. Bahati nzuri Nimewaona watu wa namna hiyo, unakuta na hewa inabana kidogo, unaona kabisa kifua kinapanda, madaktari wanahangaika, wewe unalala tu bila kutumia mipira, unavuta tu. Kuna watu wengine wako kwenye mamashine ya dialysis, unakuta ni damu tu, ni mirija tu inafanya kuchujwa kila wiki, wako hospitalini, wewe damu yako inajichuja, wala haina kitu chochote kinacho. Hivyo vyote bado hujaona kwamba ni Mungu, unaona ni fikra zako, unaona ni fahamu zako. Wapo wana pesa wako India, wako wana pesa wako Mloganzila, wako wana pesa wako Muhimbili maututi. We bado hujaona kwamba ni Mungu. Labda unafikiri ni nguvu zako, labda unafikiri ni uwezo wako unaokufanikisha katika hivyo vitu. Wapo watu wengine wako majararani, lakini walizaliwa na wanawake kama wewe ulivyozaliwa. Walizaliwa kama wewe, walikuwa wanapendwa kama wewe ulivyopendwa na mama yako na baba yako. Walipokelewa duniani kwa shangwe kama wewe walivyokupokea kwa shangwe. Leo hii ni vichaa, lakini wewe una akili zako timamu. Hata hiyo tu kuiona ni nafasi ya kusema Mungu, yani hiyo inatosha tu kukufanya uje hapa uwe na siku yako ya kushinda hapa tu Meraro, unamwambia Mungu asante, inatosha tu. Kitabu cha Zaburi cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 47. Tumefika jamani?
Amina.
Moyo wa shukrani. Kukosa na moyo wa shukrani ni mbaya, ni mbaya hii. Na jamii yetu imezungukwa na watu wasiokuwa na moyo wa shukrani, imezungukwa. Ndio maana unaona kuna wakati mwingine Mungu anatutuma twende tukawashuhudie, tukawaambie, badala ya kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwa sababu umetuletea hata watumishi wako huko kwenye majumba yao, wamekuja wanakuwa na moyo usio na shukrani. Wanaona pengine umekosa kazi za kufanya, wanaona kwingine. Kukosa moyo wa shukrani ni mbaya mbele za Mungu, ni mbaya katika maisha ya watu. Lazima tuwe na moyo wa kumshukuru Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47. Aliyepata tusomee haraka haraka, aliyepata tusomee kwa nguvu kabisa ili kila mtu asikie. Mnaipenda jamani au niishie hapa?
Tunapenda.
Mnapenda au niache?
Tunapenda.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:47. Tufanye haraka haraka, muda unakwenda.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
Kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Ukumtumikia Mungu kwa moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani ni moyo ambao si tu kwamba una nani. Wakati mwingine si lazima waite kwamba wenye ushuhuda na shukurani. Unakuja kama huyu mtu aliyeweka taa, naona mpaka chooni huko kaweka taa. Ni moyo wa shukurani kwamba Mungu umenibariki, pengine huko kwaka na umeme, lakini Mungu anaona kwamba nyumba ya Mungu watu wanataka kukesha huko wanapokwenda chooni, labda kuoga au kufanya wanachofanya kule, hawana umeme, wanachafua pale juu, wana nini, akaamua aweke tu pale kwamba watu waangalie vizuri kabisa, wasikanyage wakadumbukia kule kwa toi. Mungu akupe mema, Mungu.